Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku yako inakuendea vyema ikiwa ni Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2018. Karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate taarifa kuu. Mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Mohamed akamatwa kuhusiana na mchakato wa kuwafidia walioathiriwa na reli ya SGR.
Please help us by publishing the names of these MPs who are being bribed like chicken and goats.
Wanasiasa wataka uchunguzi ufanywe kuhusiana na madai ya wabunge kula rushwa ili kuathiri ripoti ya sukari bungeni.
In my view, they should be compensated. You cannot go and demolish somebody's building who built his building that time in accordance with the law that was in force that particular time.
Baadhi ya wabunge wakosoa mchakato wa kubomoa majengo mjini Nairobi na halmashauri ya mazingira. Na kimataifa tunakupa tathmini ya uchaguzi wa urais katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo baada ya Kabila kumteua mrithi wake. Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi. Mwenyekiti wa Tume ya Ardhi nchini Profesa Mohamed Swazuri amekamatwa. Kwa sasa anazuiliwa katika makao makuu ya afisi ya Tume ya Maadili ambayo inapambana na ufisadi nchini EACC. Maafisa wengine 6 wa tume hiyo wameshikwa na Swazuri kuhusiana na mchakato ambao ulikuwa kuwafidia wale ambao waliathirika na mapito ya reli ya kisasa nchini. Wanajumuisha mkuu wa shirika la reli nchini Atanas Maina. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameagiza wafunguliwe mashtaka. Afisa mkuu mtendaji wa EACC Halakhe Waqo alizungumza na wanahabari kuhusiana na swala hilo.
And pursuant to Section 35 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act, the EACC submitted a report to the Director of Public Prosecutions on the results of the investigations, and upon review of the same report and the recommendations therein, the Director of Public Prosecutions concurred with the EACC recommendations that there is sufficient evidence to charge the suspects with several offenses of corruption and economic crimes. And consequently, the DPP issued consent to be arrested and charged in court. And these ones are Professor Mohamed Abdallah Swazuri, Mr. Tom Aziz Chavangi. Professor Swazuri is the chair of the National Lands Commission. Mr. Tom Aziz Chavangi, the CEO of the NLC. Mr. Atanas Kariuki Maina, who is the Managing Director of the Kenya Railways Corporation. Dr. Salome Munubi, who is the head of valuation at the National Lands Commission. Mr. Francis Karimi Mugo, Ms. Gladys Mwikali Muyanga, Ms. Caroline Kituyi, Mr. Obadia Mbugua Wainaina, Mr. Victor Wahome Kariuki, Mr. Elijah Mwenda Nyamu, Mr. John Mwangi Mwaniki, Mr. Peter Ng'ang'a Mburu, Mr. David Barno Some, Ms. Esther Chebet Some, and three entities or private companies, one Keibukwo Investments Limited, and two Dasahe Investments Limited, and a third one, Olomotit Estates. The Commission has since effected the arrests of 8 out of the 14 individuals listed herein, and we call upon the remaining persons to present themselves to the EACC headquarters here at the Integrity Center forthwith. The suspects, therefore, the ones that we have and the ones who will be Reporting here or to be arrested later in the day, will be arraigned in court on Monday, the 13th August, to face the various corruption and economic crimes charges. So far, the people we have in our custody include Professor Swazuri, Mr. Chavangi, Mr. Maina, Dr. Munubi, Mr. Mugo, Ms. Gladys Muyanga, and Ms. Kitui, as well as Mr. Obadia Mbugua Wainaina. So the first 8 on our list are already here, held at our police station, and the rest will also be brought forward as we progress. So,
Na mtazamaji, tukiwa bado katika suala hilo la Swazuri, aliyekuwa balozi wa Kenya nchini Tanzania Chirau Ali Mwakwere alikuwa miongoni mwa wanasiasa ambao walifika katika jumba la Integrity kujua hatma ya Swazuri.
Many are held here, by the way. I just got a word, phone calls from home, that Dr. Mohamed Swazuri is held somewhere in Nairobi. I called several places that I probably thought was held, but I've just been informed that he's here. So I've come to confirm whether he's here or not, and whether he's safe or not. And I don't even know why he's being held. So just like any other Kenyan, I'm interested to know what is going on.
Na naibu wa Rais William Ruto alikuwa katika eneo bunge la Kimilili katika kaunti ya Bungoma hii leo na kuwataka wenyeji kushirikiana na serikali ya Jubilee katika baadhi ya miradi ya serikali. Ruto amesema ajenda muhimu nne za serikali ya Jubilee zitatimia tu endapo kutakuwa na ushirikiano miongoni mwa asasi zinazohusika.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na wanajubilii wote Kenya, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kimilili, asanteni sana, na mimi nawahakikishia safari ya maendeleo tutatembea pamoja na nyinyi. Tutatembea pamoja na nyinyi kwa sababu nyinyi mlikubali kutembea na sisi, na sisi tutatembea pamoja na nyinyi. Huyu Mheshimiwa Didmus ni shujaa, tunamuona, tunamsikiza, na ile kazi anafanya ni kazi ambayo inatoshana na uishi wa wananchi, na hiyo ndio kazi amechaguliwa kufanya. Ndugu zangu watu wa Bungoma na Kimilili, leo nimefika hapa kwa sababu kazi ya siasa tumemaliza. Vyama, vyeo, uchaguzi, viongozi, kazi yao tumemaliza. Kazi ambayo imebaki ni kazi ya wananchi, na kazi ya wananchi ni ya barabara, ya sitima, ya maji, ya kina mama kama hawa wapatiwe empowerment, ndio Kenya hii iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Na ndio sababu nimefika hapa leo kuungana na mjumbe wenu na kina mama hawa na viongozi wa Kimilili kuhakikisha ya kwamba tunapiga teke umaskini. Wazee wote wa miaka 70 na kwenda mbele, hawa wote tutawaweka katika mpango ya kuwapatia pesa kila mwezi ya chakula. Na vile vile hawa wazee wote pamoja na walemavu pamoja na mayatima pia tutawapatia bima ya afya ya NHIF, ili mzee akikuwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe, gharama ya matibabu ilipwe na serikali ya Kenya.
Na mtazamaji, tukiangazia sakata ya sukari na ripoti ambayo imekuwa ikijadiliwa, mbunge wa Pokot Kusini Pkosing amesema kwamba madai kuhusu wabunge kupokea rushwa yanatakiwa kuzingatiwa, lakini pia amezitaka kamati za bunge ambazo zinachunguza masuala muhimu kuwa makini mno.
Kwa yale mambo yalifanyika bunge jana, ya kwamba wabunge walifanya kulingana na haki ya bunge, na watu walisema ati Kuna wabunge wengine walifanya namna gani ama hii rumors. Hiyo ni rumors ya kuharibu wenzetu wa bunge. That was not correct. Kama mtu alishindwa kwa vile wewe ulikuwa unataka kwa bunge, wacha kuanzia propaganda ati watu waliingizwa kwa nyumba gani. Kama wewe uliingizwa kwa nyumba yako, kwa nini unakuja kutangazia watu? Hiyo ni kuharibu jina yetu ya wabunge. Mimi sikuingizwa mahali popote, lakini that report was not sufficient. Ifute watu. We accepted. And we were not compromised. Hatukuwa compromised. So wale wengine wanakuwa wadogo mpaka wanashindwa kwa kura kwa bunge, waache kufanyia sisi wengine propaganda ama kufanyia wabunge wengine propaganda. Hiyo kama ulishindwa, hiyo ni demokrasia ya bunge. Na bunge ni the winner take it all. And we have taken it all. So we relax, let the motion nyingine ambayo itakuwa mzuri na tutapitisha.
Na msichana mmoja mwenye umri wa miaka 10 amenusurika jaribio la ukeketaji na ndoa ya mapema katika eneo la Suguta, kaunti ya Samburu. Na sasa kamishna wa kaunti hiyo John Korir anawasaka wa Moran na wazee ambao walihusika baada yao kutoweka.
Ni hatua za kwanza za mmojawapo wa manusura wa ukeketaji, hapa akiwa nje ya afisi za kamishna wa kaunti baada ya operesheni ya kuwafumania wakeketaji.
Chief ametusaidia na askari kwa kuwa tulipata ripoti kupitia kwa Wasamaria wema, tukasikia kwamba msichana alikuwa amepangiwa kuolewa siku ya leo.
Cha kutamausha zaidi ni umri mdogo wa wasichana wanaolengwa na ukeketaji na ndoa kama kisa hiki.
Mtoto ukiangalia ni miaka 10 peke yake, msichana ako class 2 na wazazi washapangia atairiwe aolewe.
Kwa mujibu wa kamishna wa kaunti, kisa hiki kimefikisha jumla ya visa 10, idadi ikiwa ni ya wiki moja tu wakati shule zimefungwa.
In Samburu community, they cut the girls or they take them through female genital mutilation on the day of the wedding. So most of the girls we've rescued this week is either before they were cut to be married off.
Mara nyingi husika hulenga kuzoa mahari baada ya kuwaoza wasichana hao na kuwanyima haki msingi za utotoni kama elimu. Msichana huyo sasa anajiunga na wenzake kwenye kituo cha wakfu wa wasichana wa Kisamburu kinachoshughulikia kaunti za Samburu, Isiolo, Marsabit na Laikipia. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi amejitosa kwenye mdahalo wa ubomozi jijini Nairobi, wakati huu akikosoa hatua ya mseto wa idara za serikali ikiwemo mamlaka ya mazingira NEMA kwa ubomozi wa majumba ambayo yalijengwa maeneo ya chemichemi na mito. Tayari majumba maarufu South End Mall na UK Center jijini Nairobi yameporomoshwa na matingatinga ya ubomozi.
In my view, they should be compensated. Not go and demolish somebody's building who built his building that time in accordance with the law that was in force that particular time. And you are now coming much later because a law has been enacted because of the flooding which occurred recently, to just come and demolish because you have done a law. This fellow built this building a long time ago. Speaking as an architect, the law we are using on riparian wayleaves was 6 meters from the center of the river. 6 meters. Now they have come up with a law of 30 meters. So there are people who are building beyond the 6 meters and they were okay. They got all the approvals, they got consultants, they got architects.
Na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi analitaka bunge kuwachukulia hatua kali wabunge ambao wanadaiwa kuchukua hongo ili kutupilia mbali ripoti ya bunge kuhusu sukari ambayo inadaiwa kuwa haramu. Wandayi amesema wabunge hao wanatakiwa kutajwa na kuaibishwa.
MPs. Please help us by publishing the names of these MPs who are being bribed like chicken and goats, because they are known. You even have photos of those transactions. We cannot continue to fight corruption selectively. Corruption is corruption, whether it's in parliament or it is outside parliament.
As members of parliament, that we are able to protect the citizenry that have given us positions of influence. We need to protect them and ensure that if somebody has imported bad sugar, sugar laced with mercury or copper, that sugar should not be consumed by the citizenry. To allow that People consume the sugar is to eat our own people who voted for us. And that is very sad. So I want to urge my colleagues, let us keep the name of Parliament. It's a respectful house. Let's keep it at that level.
Na mtazamaji, tuelekee DRC ambapo uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo DRC utakuwa tofauti kabisa huu kwa sababu Rais Joseph Kabila hatagombea. Alimteua Emmanuel Ramazani Shadary ambaye ni waziri wa zamani wa DRC. Hata hivyo, mtemi wa kivita Pierre Bemba tayari ameidhinishwa na tume ya uchaguzi ya DRC kugombea urais. Paul Nabiswa anatupa tathmini ya uchaguzi wa Disemba bila Kabila.
Baada ya kuwa uongozini kwa zaidi ya miaka 17, rais wa sasa wa Demokrasia ya Kongo Joseph Kabila ametangaza mrithi wake. Aliyetunukiwa bahati hiyo ni waziri wa zamani wa usalama wa kitaifa Emmanuel Ramazani Shadary. Na kwa sababu hiyo amejisajili na tume ya uchaguzi nchini DRC rais, ila hadhi yake kimataifa inatiliwa shaka na asasi muhimu. Baadhi wanadhania kuwa Ramazani ni rafiki wa karibu wa Kabila ambaye alikuwa akakatalia madarakani tangu amalize muhula wake wa pili na wa mwisho kwa mujibu wa katiba ya DRC. Kabila ni mwananchi wa zamani wa DRC Laurent Kabila ambaye aliuawa na mlinzi wake. Ushindani wa Ramazani utatoka kwa viongozi wa upinzani nchini humo. Mmoja ni aliyekuwa mpiganaji Pierre Bemba ambaye alishtakiwa katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC kwa uhalifu wa kivita, ambako jeshi lake la waasi linalaumiwa kwa mauaji na ubakaji wa wanawake raia wa Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2002. Alipoachiliwa kulikuwa na shangwe DRC hasa aliporejea nchini humo na kukutana na wafuasi wake waliokuwa wamemsubiri kwa hamu na ghamu. Bemba ambaye aliwahi kuwa mmoja wa makamu wa rais wa Joseph Kabila aliwahi kuhudumu kama msaidizi wa karibu wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo ambaye hajawahi kuwa salama tangu mwaka 1960 Mobutu Sese Seko. Katika miaka ya 80 Bemba anakumbukwa kwa kubuni jeshi lake la waasi la Movement for Liberation of the Congo MLC, ambalo baadaye lilibadilika na kuwa chama cha kisiasa kwa usaidizi mkubwa wa serikali ya rais wa Uganda Yoweri Museveni. Mwanasiasa mwingine anayetaka kuingia ikulu kutoka upinzani ni Felix Tshisekedi wa chama cha Union for Democracy and Social Progress ambacho kilikuwa kikiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Etienne Tshisekedi hadi alipofariki mwaka uliopita. Mwingine anayetarajiwa na wengi kuwa angemletea bugdha na upinzani mkubwa Kabila hata kama angegombea urais ni mfanyabiashara tajiri Moise Katumbi ambaye alikuwa gavana wa jimbo tajiri la madini la Katanga. Amekuwa uhamishoni kwa siku nyingi na baada ya kuandamwa na serikali ya Kabila na hata uzinduzi wake wa azma ya urais aliufanyia Afrika Kusini. Tangu Kabila asisitize kuwa angegombea urais kwa mara nyingine, kulikuwa na upinzani mkubwa dhidi yake. Maandamano yakiongozwa na kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa DRC. Kadhalika, jamii ya kimataifa ikiongozwa na Marekani na Jumuiya ya Ulaya zilipinga Kabila kuwania katika muhula mwingine. Watu kadhaa wameuawa na vikosi vya serikali kutokana na maandamano yaliyofanywa na wanaharakati na vyama vya kisiasa vya upinzani nchini DRC. Paul Nabiswa, KTN News.
Na huku pendekezo la mwakilishi wa kike kaunti ya Lamu Ruweida Obo la kutaka sheria ibuniwe ya kuwazuia viongozi kuhutubia kwa lugha za asili kwenye mikutano ya hadhara likiendelea kujadiliwa, wataalam na wanafunzi wa vyuo vikuu walikongamana huko Eldoret kwa lengo la kukuza Kiswahili. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei alihudhuria kongamano la kimataifa la Chakita.
Wenye kupenda kusema na kutalii katika bahari ya Kiswahili kutoka himaya mbalimbali Afrika Mashariki walikuwa wahusika kwenye kongamano la Chama cha Kiswahili cha Taifa, yani CHAKITA, kuadhimisha miaka 20.
Na kutokana na maudhui ya kongamano hilo, wasomi hao wakasema machache kuhusu umuhimu wa kuitumia Kiswahili.
Lugha ya Kibantu zote ile chimbuko lake ni moja na kadhalika. Kwa hiyo tukiweza kuendeleza, ni kusema kwamba tunaendeleza vile vile lugha nyingine za Kibantu na kadhalika.
Muhimu sana wadau mbalimbali washirikiane, maana Jumuiya ya Afrika Mashariki imeamua kukitumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano mapana, pamoja na kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha rasmi.
Tuna Profesa Mohamed Abdulaziz ambaye kwa kweli siku ya leo tunasherekea taaluma ambayo ametekeleza kwa muda mrefu katika miaka mingi tu. Amewafundisha watu wote ambao wako hapa siku ya leo.
Kwenye mahojiano ya pekee, aidha, Profesa Ken Walibora alishikilia kwamba ni muhimu wa Kenya kuhamasishwa kuhusu mawasiliano kwa lugha asilia.
Lugha zetu asilia hazina kosa lolote na hazina upungufu wowote. Hizo lugha vile vile ni vyombo vya mawasiliano na ni turathi za kitaifa. Haifai kufika pahala ambapo mtu anaonea aibu lugha yake iliyomlea. Kama lugha yake ni Kikalenjin, ni Kiturukana, Kitaita, mbona iwe ni jambo la aibu kuzungumza?
Tuko hapa pamoja na kuhudhuria kongamano, lakini pia tumefanya uzinduzi wa machapisho ambayo tumeyachapisha katika Taasisi ya Taaluma za Kiswahili.
Kongamano hilo litaendelea kwa siku ya pili hapo kesho katika kaunti ya Uasin Gishu. Baadaye itaamuliwa atakayekuwa mwenyeji wa kongamano lijalo ambalo linatakiwa kufanywa mwaka ujao. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.